Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are getting me from. Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. So if you are watching me, let me know where you are watching me from. We are learning. Kuna makemboys wanajikidnap, wengine wanakidnapiwa. I'm doing a follow up ya ule msichana anaitwa Sharon Chepkurui, amekidnapiwa na dalala anaitwa Betty. Betty namweka na namuanika tena, nitamuanika kama nguo kwa jua. Hatutaki kukubali watu wenye wamechukua maisha ya watu wameweka mikononi mwao. I think kama hukuona hiyo video nimeweka tayari, nimeshaweka hiyo link ya huyo msichana. Betty amekidnap huyo dem, sio mmoja, amekidnap wengi. Tukisema kukidnap, anasema hiyo sio kukidnap, ni kumhost according to yeye, lakini anapigia familia yake anaitisha 150,000 Kenyan money ndio amwachilie huru. So tunashangaa anamwachilia huru akienda wapi? Monica Kimani, hello, watching from Saudi Dammam. Karibu sana. Dammam ndio ilikuwa base yangu. Chapa kazi Monica. Niko hapa kwa sababu nimeona hiyo story ya Sharon ina trend. Bado tunang'ang'ana na story ya Sharon mwingine ule Sharon mwenye alishaaga. Tena kuna Sharon mwingine ule alikuwa Mluya, kuna Sharon mwingine Mkale amekidnapiwa na Dalala. Dalala anaitisha 150, anasema hata serikali inajua, hata embassy inajua. Yaani anajipiga kifua. Anasema tu hakuna kitu mtatufanyia. Hii nyumba tunakaa ni ya mtu mwenye anafanya embassy na hata embassy inajua, serikali inajua, hatutishiki, mutume pesa. Unachukua msichana maid tu kama wewe mwenye mlikuwa mnaosha na yeye choo, alafu sasa unamfanyia maisha yake ikue ngumu, uanze kuitisha pesa mingi kutoka lump sum. Evelyn Kemta anasema sending love from Sakaka, niko tune wewe pamba tu bamba. Karibu sana Adelaide Keruba. Ade anasema hello mom, I'm live from Riyadh, nakupenda sana. Asante, pia mimi nakupenda kabisa. Unajua sasa nataka kuongea kwa tuanze wale watu wenye wanakidnap kabla tufike kwa wenye wanakidnapiwa. Roslyn Atela anasema hi Mom Debra, watching you from Riyadh. Karibu. Stella Juma anasema hello, good work, keep up. Thank you. Kuna maids wanajikidnap. Sasa nataka watu wajue, if you are in Kenya, if you are in any country, there are ladies who kidnap themselves because they want their parents to suffer. They want to revenge to their family members. Nataka watu wakuwe very keen. Mwanaisha Malanga anasema sending love from Riyadh. Karibu sana. Veni Vena sending love from Saudi Arabia. Ral karibu. Lensa Nyamanga connecting from Saudi. Karibu sana. So kuna wale watu who want to revenge to their families. Maybe mtu ulikuwa nyumbani na hukuwa na kazi, umeenda Saudi Arabia, maisha imekuchapa, umekemboi, uko hapo nje, sasa unataka kuwekea familia yako pressure. Au ni wa kujikidnap, wamekosa kazi nje, ni walezi, hawataki kazi huko nje. Sasa wanaona afadhali niambie hata familia yangu iuze shamba wanitumie pesa ya ticket. Hao ni wenye wamejikidnap, ndio nataka kuongelelea saa hii saa hii kabla hatujafika kwa huyo mdalala anaitwa Betty mwenye amefungia wasichana hapo anaitisha pesa. Princess Queen anasema keep up the good work. Thank you Priska. Evelyn Singanga anasema hata usiwanike kwa jua, set stima iwagonge wakauke cause they deserve it. Exactly. Doris Kemta anasema live from Maka, love you Debbie to Passion. Niko hapa na chai moto, karibu. Christine Chirichiri anasema much love sister. Thank you Monica Monique, keep up the good work. Thank you. So, kuna watu wanajikidnap, walikemboi wakaenda huko nje, maisha imewachapa proper. Ile pesa alikuwa amesave akatumia akakemboi nayo akaenda akalipa dalala. Sasa amefika pale nje hana kazi, hajui aanzie wapi. So wameshikana wasichana wengi wanaitisha family members. So anaambia marafiki zake, like kuna rafiki yangu hapa anaitwa Abigail, alikuwa amecomment akasema kuna demu alikuwa amejikidnap, akaambia rafiki yake apigie mama yake Kenya amuombe lump sum 200,000 Kenyan money. Ati sasa amekidnapiwa, anataka atumiwe hiyo pesa ingine akate ticket. Na ili happen.
Waliuza shamba wakatumana pesa Saudi Arabia na simu ikaenda mteja. She is no longer there, hayuko online. Bado nadhani hiyo 200,000 ilishaisha kitambo sana. Saudi Arabia vitu ziko expensive. So hao ni wenye wamejikidnap. Ukiona mtu wako Saudi Arabia na kuomba pesa ya ticket, kama hujaambiwa na hata kuna maagent pia wanakulia kutoka hapo ati lipa ticket. So sasa unafaa ujue au watu wamejikidnap. Unasikia tu mtu anapiga simu anasema tu ho, ama saa zingine unasikia marafiki zake wanampiga, unasikia analia, lakini amejikidnap. Miriam Shimuli anasema hii dunia imeharibika kabisa, Bita Wanyonyi, Mavuko, Mamuvo, mko Saudi. Dina Lucas, hi. Fatuma anasema good afternoon dear, watching from Saudi Arabia, Riyadh. Karibu. So watu wanakutumia, mtu anakuambia maybe unitumie pesa ya ticket. Siku hizi wanatumia ticket ama kukidnapiwa. Unatuma hiyo pesa na huyo mtu anaenda offline. So watu wananifikia wanasema, Lucky mom, kuna msichana wetu alikuwa hata ametuomba mpaka pesa ya ticket na hata hajakuja, ameenda offline. Mpaka inabidi namwambia maybe saa zingine ako kwa ndege na mimi sijui. So ukiona mtu akikuomba pesa ya ticket, ukue polepole. Watu wanakaa deportation huwa hawalipangi pesa mingi. Na watu ukiona watu wamejazana deportation ni vile hawataki kuenda nyumbani, wanataka wanangoja za free. Kuna wenye wanajilipianga wanatoka. Lakini kuna wale wenye wanataka waletwe tu na serikali, so lazima itadelay kwa sababu wako hapo. So ukiona mtu anakuomba pesa mingi 100,000, ati Mwarabu anataka 50K. Mwarabu hawezi omba 50K. Mwarabu huwa wanaombanga pesa mingi sana. Mwarabu anaombanga pesa mingi, half a million, 400,000. Huyo ni Mwarabu yenye alikununua. Lakini hawa kuomba 50, 30. Nataka kuibia watu siri. Ikiwa uko Kenya, uko mahali popote, unasikia ati wanaomba ati anataka 150K. Mwarabu hawezi omba 150. Mwarabu huwa anaombanga ile the original money, hata anasahau hujamfanyia kazi. So ukiona watu wenye wanajikidnap lazima mutatii this time round. Kuna mwingine anasema Robina Chebeti, so anasema Aki Lucky mom, you assisted me, I'm coming right now home. Wow. Thank you so much. Hata Robina alikuwa na shida na may his will be done now and forevermore. Ni commit wapi tucheke? Karibu tucheke nyumbani. Robina alikuwa na shida, bosi wake alikuwa amepelekwa ICU na alikuwa anaongeleshwa na bosi wake alikuwa anataka kumuuza, lakini at least nimefurahia kama umesaidika. Kuja nyumbani, nitakutafuta penye huko, tutatafutana. Karibu sana nyumbani. We, afadhali umetoka kwa hiyo nyumba kwa sababu ulikuwa unapitia. Vivian anasema hi, watching from Dammam mami, karibu. Eliza jana anasema ukweli mama, unaongeanga ukweli. Thank you. Because kuna watu wana prove. It's good to prove that what I'm speaking ni ukweli kwa sababu prove that what I'm speaking ni ukweli kwa sababu wale wa machungu wagalie. Ruth Mateta anasema hey Lucky mom, watching from Riyadh, I love your advices. Thank you. Fatma Nasmia anasema sahi watu ni wakora na ni Wakenya haki. Mtu ameshindwa kazi. Ameshindwa kazi kabisa. Sasa ameona mimi nita revenge kwa familia yangu. Unataka usumbue watu wa familia yako, unataka watu uliwaacha kama hawana kitu, unataka sasa wauze ile shamba kidogo walikuwa nayo wakushughulikie, kwa sababu unajiamini ni wewe peke yako unafaa usurvive the whole world. Mnahangaisha wazazi, yani hauna huruma. Yani watu wakiingia Saudi Arabia watu wanakosa huruma kabisa, mtu anakuwa kama mnyama. You don't want to care kama uliacha watoto. Wewe hutaki kujua hata ukiuziwa shamba urudi nyumbani utaenda kukula nini? Na ni wewe uliamua kutoka penye ulikuwa unafanya kazi. Ukiwa Kenya hukuwa na kazi, umefika pale umepewa hiyo kidogo, umeanza umeshikwa na tamaa, umeenda nje, maisha imekuchapa. Sasa unataka mpaka familia yako ihangaike kwa sababu yako. The moment umeamua kutoa mguu yako kwa ile nyumba ambayo ulikuwa, jua wewe tayari gharama zimeanza kuingia, sio wewe peke yako, mpaka the whole world. Aisha anasema niko na swali mam, nikiwa deportation naweza jilipia kidogo, in any case do yangu haitoshi, naweza saidiwa bora tu. Sa utaenda deportation ufuate sheria. Kuna watu hawalipangi, kuna watu walipangi, siku yako ikifika ya kutoka una nini? Ha, akipole steki kwa ubaya. Anaitisha pesa na alitoka Kenya akijua hakuna pesa. Yeye ndio amekuja kutafuta familia yao and to make the matter worse ni do ya shamba surely. Huyo amelaaniwa laana ya milele kabisa. Na ni ukweli. Kuna huyu anasema deportation watu walipangi pesa.
Unakaa mpaka siku yako inafika. Kuna pesa unaombwa 15 reals ya kuonewa, lakini kama wewe ulitoka kwa bosi wako na alikushtaki, umeblokiwa, you need to go back to your boss. Utakaa tu deportation siku zote. Kama uko na kesi na bosi wako huwezi toka. So kuna mshosho hapa anaitwa Betty, ni mwanamke mwingine namuona yellow yellow, ako hapo Saudi Arabia, yeye ndiye amekidnap huyo msichana anaitwa Sharon Chepkurui. Wa advice mambo na kujipost tuache, ndio kiini ya shida yetu hapa. Sasa huyu msichana anaitwa Betty ameweka huyu msichana anasema hakuna kitu atafanyiwa. Anasema mpaka embassy inamjua yeye ni dalala, ana host watu. Huyo anaambia huyo mzazi tuma ile yenye uko nayo. Na tena si ati ni mzazi yule alimwambia mimi huyo msichana ni rafiki yangu tu ndio naenda kwa familia yake. Anampea vitisho, anamwambia huyo ni rafiki yangu tu mimi napeleka ujumbe. Anasema kwani wewe umepata ngapi? Kwani mna negotiate mpaka pesa yenye mtu amepata na wewe mwenyewe uko hapo umehangaisha tu, unahangaisha tu watu watoe pesa. Hi luck mom, watching you from Riyadh ndio kuingia show. Karibu Zilpa, karibu sana from Kisii Tombe, getting you loud and clear. Thank you. Rosemary Richo anasema hi mom, thank you for telling them the truth, lakini hawasikii. Rosemary niko Riyadh, karibu. Clara Cherotich anasema hi dada, good job. Thank you. So sasa hao wasichana nyanya zao zimebondeka, hawauzi nyanya tena. Sasa wameona tutatesa mpaka wale wazazi wenye wako nyumbani. Hata wewe ukiwa mzazi ukisikia wanasema uwape 150 ndio waachilie mtoto wako, itabidi umepeana hiyo 150,000. Kama hujawatch hiyo video, tayari nimeiweka hapo, ndio nimeweka link ndio usikie huyo dalala vile anaitisha pesa na kifua. Anafikiria ataishi Saudi Arabia forever. Hawezi kuishi Saudi Arabia forever. Fatima anasema ati Aisha anasema so embassy ikiwa inajua akuna freedom surely yake. Huyo si ni kusemea tu ndio wakule pesa. Hiyo ni lugha ya pesa tu. Wasichana wetu mkue macho sana, usijaribu kutumia mtu yeyote pesa. Fatima Nasimio anasema. Mali ya Mungu anasema keep up the good work. So mimi kitu inanishangaza hizi pesa zenye madalala wanaomba, amchoki? So far sasa huyu dalala anapeana tu vitisho, ameanza kujificha, lakini lazima tutamtrendisha. Nitaweka picha yake tu hapa direct after this show na muweka mumuone huyo mwanamke anaitwa Betty. Na muone amekidnap wasichana wawili saa hii. Link iko wapi? Ngina wa Kenyatta. Link ndio hii nimeweka hapa. Ndio hii. Kwa comment section hata sasa hivi leo umeitisha nimeiweka. Madalala wamechukua maisha ya watu mikononi mwao. Tukiongea Sharon ambaye alikuwa amekufa. Kuna huyu Sharon amekufa, yule Mluya wa Kibera. Dalala sasa hii amechangisha 1 million. Na hiyo 1 million inajenga nyumba Kiambu. Sasa ungoje mtu akufe. Wewe mwenye uko kwa contract ukimbie kutoka kwa contract uende ukae huko nje ukufe, dalala achangishe pesa aendeleze nayo miradi. Hebu jipende kwanza. Hebu mtu ajipende kwanza. Mtu ajipende kwanza kabla hujapenda dalala. Sheila, karibu sana. Imagine mtu anachangisha 1 million anaendeleza miradi, wewe uko kwa mochari, hataki kujua vile utarudi nyumbani. Yeye yako tu umeshakuwa project ya mtu, anaendeleza project zake nyumbani. Kabla utoke uende kufanya wazazi wako waanze kuombwa lump sum money. Kabla utoke kwa contract ukimbie uende kufurahisha ule mshosho wa nyanya pale nje. Unajua hao madalala saa hizi zile nyanya wanauza zimebondeka. Hizo nyanya zimefinywa finywa na watu wengi zimebondeka. Sasa hazina market, zimekuwa rojo rojo. So the only way wameona we have to look for another source of income. Ade anasema mbona hawa madalala wasikamatwe, they are so evil demons. Unajua ubaya wa madalala ni vile wamejificha kwa nyumba na watoki nje. Wamejificha kwa nyumba na wanajua wamewekwa na wanaume.
Wale wenye sasa, unajua Saudi Arabia, if you have stayed in Saudi Arabia, any Gulf country, unajua wanawake hawakubaliwi kutoka nje, so huwezi guess ujue huyu ako hapa, huyu ako hapa. Ni wewe mwenye unashare location yako penye uko kwa bosi wako. Dalala atatuma ule mwanaume amemuweka, kama ni dereva, mostly madereva ndio wameweka au wanawake, so atatuma huyo dereva akuje. Wewe ukishare location yako, umeanza kuchichimbia kaburi, unataka kuendelezea dalala project. Ukitoka kwa bosi wako umeanza kuendelezea dalala project. Madalala wako na projects mingi, ndio unaona wanasema wewe unaongea kwa sababu ya umaskini, sisi hapa tunatengeneza pesa, tunaendeleza miradi. Ndio nakwambia dalala hananga huruma. Yeye ile reason yenye ilimtoanga kwa contract, ako very bitter. Sahi ako very very bitter, anataka kudeal na wewe. So usifikirie ati ukitoka kwa contract umeenda kufurahisha dalala. Hapana, wewe ni source of income. Utakuwa source of income, lazima ukuje na ile pesa yenye umesave kwa contract, lazima umpatie. Kama haitoshi, ukikimbia na 1,000 ambayo ni 30,000 Kenyan money, hizo hazitoshi kwa dalala. Dalala anakukemboisha na pesa ya 4,000 Saudi riyals, which is 120, that is the least. Unaona, ukimufikishia hizo pesa umpatie kwa mkono, hapo sasa si ati sasa umemfurahisha. You need to go and work and you bring in something. Hiyo imagine mtu anakutorosha tena uende kumswetia, utoe sweat yako juu unataka kumfurahisha, na mtu mwenye unafurahisha ni maid tu wa kuosha choo kama wewe, mikono yake haitaki kuosha choo tena, anakutuma kwa Mwarabu uende uoshe choo umuletee pesa. Ikiwa hutaki kuosha choo, utauza nyanya. Ukiuza nyanya ni simu tu itakuwa inafanya kazi. Ukianza kutumika simu tu, hiyo sewage ikiharibika, unaanza kutumia Pampers. Na hata kununulia Pampers, sasa wewe umekuwa reject, utatupwa kwa barabara. Ukishatupwa kwa barabara sasa ndio utaona sasa alikuwa ametupwa, amepigwa marisasi sijui nini nini nini. Hapo ni wakati sasa hizo ndio nyanya zimekuwa rojo rojo. Sasa hizo nyanya zako haziuziki tena kwa sababu sasa Pampers ni very expensive. Lakini huyo dalala yeye amefaidika, atapata next client. Lilian Nyakusa anasema that is good one. Victoria anasema Dolphin aki what goes round comes round. Yeye pia kuna mtu ataunda pesa kwa kifo chake. That is the fact. Hiyo ni fact. Kerubo Caroline anasema how are you mom watching from Riyadh. Thank you. Sasa tunasema nini? Huyo dalala mwenye amechangisha 1 million si alichomwa nao makemboi wenye amehost. Sijapata information kamili, lakini najua tu sasa imefika wakati hata kemboi wenyewe wamechoka. Imagine mumehostiwa watu 20, watu 10 kwa nyumba moja na msichana mmoja mwenye anafanya maisha yenu inakuwa miserable. Yeye anapokea. Yeye anapokea, hakuna kitu anafanya. Akikuja watu wako hapo, wasichana, unaona msichana ni mrembo, amekuja TikTok, alikuwa ana dance TikTok kwa contract, amefika kwa dalala, anapigishwa magoti chini, anaambiwa inua mikono juu useme kwa nini huko kuja na pesa ya kutosha. Anakutuma kwa boss uende ufanye kazi. Kuna Waarabu wenye wako na roho safi, mtu anakupea manguo, anakuambia hizi ni kidogo, hizi ni mpya. Ukifikisha kwa hiyo nyumba ya dalala, anakuambia mimi ndio nikutafutia hii kazi. So anachukua zile vitu, anajua vile zitaletwa nyumbani. Ufai kukuwa nazo kwa sababu sio wewe ulijitafutia hiyo kazi, ni yeye. So anything utakuwa unapewa kutoka kwa huyo Mwarabu ni yeye ataweka, aone vile atazisafirisha nyumbani, kwa sababu yeye ni mkaaji hapa, amejua vile anaweza peana hizo vitu ziende. Wewe utakuwa slave, unakuwa slave kwa Mwafrika mwenzako, unakuwa slave kwa binadamu mwenzako. Aje sasa, aje ukuwe slave kwa msichana mwenye mlienda kuosha na yeye choo, mlikuwa na yeye same training, umeshakuwa tu slave sasa. Unasema hapana, wacha nifurahishe lucky mom. For what reason? Watu wataki kuamini, ndio unaona wako very bitter, unawaona wananitukana, lakini I told them I'm not giving up in any way.
Hakuna siku nitachoka so long as tuone wasichana wetu wakiwa na amani. Ukiwa kwa contract utakuwa na amani. Naweza furahia sana huyu msichana mwenye amesema amesaidika kwa sababu kesi yake ilikuwa complicated na amesema anarudi nyumbani. I wish ni meet na yeye, at least tuingie na yeye live awaelezee, ndio utajua watu wanapitianga shida, na if you follow the right channel utapata msaada. Murira Mwafungo anasema keep up the good work. Thank you. Unajua sometimes you don't need to brag. Oh, nimefanya hii, nimesaidia fulani. Mi nilisema I'm just doing pale penye nitaweza. Ikiwa if it's something yenye naweza, kama ni agent amekublock, naweza kuongea na yeye. Nimwambie mimi ni fulani na kuna mtu ako na shida. Kuna watu wenye wamepitia kwangu na wamesaidika. I don't come here to brag. Watu wanasema mbona unasema Kemboi Dalala kila siku? Because what they are doing is insane. We need sanity. We need to anika them until we get sanity. Kuna watu wako Dubai wanafanya kazi lakini si Kemboi. Mtu anavumilia kazi, anarudi nyumbani. Wewe unataka kuvumilia kazi, umetoroka, saa hii wazazi wako wanahangaishwa. Na sasa huwezi ambia wazazi, maybe wengine hata wako ambianga wazazi wakienda home. Lakini saa hizi sasa unaambia boyfriend aende kuambia familia, hata wanashangaa huyu kwani si alikuwa Nairobi, si huyu alikuwa Mombasa. Hadi niko Saudi Arabia nimefungiwa, unapigwa, unapiga nduru. Pesa inaitishwa nyumbani. Watu watatoa wapi? Kwa sababu hapa ni kuhaso. Watu wanahaso nyumbani. Guys, just stay tuned. Kuna huyu, kuna madalala hapa wamesumbuana sana juu wanaona wamefika, lakini hatuendi kunyamaza. Lakini kama huyu mshosho anaitwa Betty, wewe tafuta hizo nyanya zako kama ziuziki, urudi nyumbani ufanye vitu zingine tofauti, uache kushika wasichana wa wenyewe ukiwateka nyara na ujinga zako ukisema embassy inajua. Kuna mtu anataka kuongea. Ikiwa unataka kuongea na unaona sina sauti, hakuna sauti, ungoje usitoke. Acha nione. Kuna mtu anaitwa Ken Langat. Ken Langat, in case ukiingia hapa na ukisikia hakuna sauti.